Yaani mmezoea kunicheza hivi. Yaani mimi nimekuwa nikicheza game zangu nikifikiria ati mimi ndiye nacheza kama mimi. Yaani najitambua yani ile yangu yote, lakini ati napata siku hizi ati zile game zangu mingi ati nachafuliwa. Sasa kazi kuna huyu mdemo ati tulikuwa tushapanga. Oh, si ati tulikuwa tushapanga, nilikuwa nishapanga I think kitu kama miezi 9 hivi. Si ndio nilikuwa nishapanga ati nimpeleke huko Naivasha akababike juu Naivasha kuna mahali sijui, najua Naivasha yote. Sasa ati nikajua ati kuna wenye wanajua kuniliko, ati mimi nilikuwa nimepanga kisafari nika promise mdemu, nimekuwa nikisave miezi yote, hata nikimpatia allowance ya miezi yote nilikuwa najua nita make it juu nitakuwa nimesave kitu mzito, kitu iko fiti, kitu itatu maintain. Ati sasa ati all of a sudden kuna nyang'au mwingine ametokea ati hata yeye ameunda safari yake na anaita ati SAFARI RALLY, akai advance kidogo, nikashindwa huyu shetani alitoka wapi, lakini sikuwa na shida na hiyo. Taji nyingine nichukua ni ati hata after nimetoa mdemu ati huku hadi nimempeleka mahali na muhitaji, na after hiyo saving yote ati napata kuna nyanga walikuja, huyo anaitwa SAFARI RALLY na akabook rooms zote, si za ngiri 1, ngiri 2, ngiri 3, ngiri 10. Maana mimi ningesurvive aje na hizo do zote? Yani hata ni wewe, yani kuna game zingine yani hadi ukicheza una shida kwa saa hii utacheza aje? Lazima ucheze yani venye utawezana. So sasa hebu ati niingiage room ati siku moja ni ngiri 10, kwani naweza kuwa na save ngapi? Kwani mimi ni best ya Chris Kirubi ama Uhuru ama hao wengine wako na mapesa hata siwajui. Mimi sishughulikagi sana kujua ni kina nani. So vitu zingine yani hata kama ni kutufinyilia tufinyilie kwa ile design mnaelewa hadi hasa wa kawaida juu sisi si ati hatuna mademu, lazima tuwapeleke mahali wanahitaji kupelekwa ndio wasikie wako fiti, kwani sisi tufeel fiti kama wanaume ama ni aje?